Hello watazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika habari za michezo zinazokujia kutoka hapa katika chaneli yako hii ambayo kila siku inakuwa inakuletea trending ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa soka. Timu ya Simba Sports Club imeibuka washindi baada ya kuitandika Nyasa Big Bullets ya Malawi goli 2-0 katika mchezo wa mzunguko wa kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo mchezo huu ulipigwa katika uwanja wa Bingu nchini Malawi. Simba imeweza kujinyakulia alama tatu muhimu na kujiweka katika nafasi nzuri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Waliocheka na nyavu na kuisababishia Simba ushindi katika mchezo huu dhidi ya Nyasa FC ya Malawi ni Moses Phiri ambaye alishinda katika kipindi cha kwanza katika dakika 30 na John Bocco ambaye alishinda katika kipindi cha pili katika dakika 84. Mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wa timu ya Simba Sports Club kwani wana uzoefu wa michuano hiyo kutokana na kutinga mara mbili katika robo fainali ndani ya miaka 4, huku wakitinga robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara moja. Katika mchezo huu dhidi ya Nyasa Big Bullets ya Malawi, Simba iliweza kujihakikishia ushindi kutokana na kikosi chake kutokuwa na majeruhi. Kwa hivyo kocha aliweza kuamua tu nani aanzie benchi na nani aanze katika mchezo huo. Simba Sports Club wameanza vizuri katika mchezo huu wa kwanza wakiwa ugenini, ambapo mchezo huu watarudiana tena hapa nchini Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam maarufu kama uwanja wa Taifa Septemba 17 mwaka huu wa 2022. Masikio yetu na macho yetu yanasubiri kuona, je, Simba Sports Club itazidi kuwaonyesha ubabe Nyasa FC ya Big Bullets ya Malawi au la? Yes, tuendelee kufuatilia Manyuz TV ili tupate updates kama hizi kila wakati. Usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ili usipitwe na kila story. Tukutane katika video zinazokuja. Ni kuage kwa sasa mtazamaji. Chao.